Linalosema umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Sema umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Sema tena umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Yeremia sura ile ya 22 na mstari wa 21. Yeremia sura 22 mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Biblia inasema mimi nilisema na wewe wakati wa kubarikiwa. Mungu amenituma kuja kusema na wewe kwa sababu majira haya, kwa sababu mwaka huu umeishi miaka mingi, lakini mwaka huu ndipo unapokabili ama una approach baraka zako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuziacha zile desturi za zamani za kuikataa, za kutokuitii sauti ya Bwana. Mungu anapotaka kukubariki anataka uitii sauti ya Bwana. Haleluya! Haleluya! Wewe jioni ya leo sema ninapokea. Haleluya! Umekuja hapa ukiwa umepoteza matumaini, mapepo, mashetani, majini, uchawi wa kutosha umeshafanyika juu yako. Utaukumuta kama Paulo alivyokumutia yule nyoka kwenye moto, na utapona tena. Sema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka haraka, toka kwa chini, toka chia, toka chia, chia kama wazazi, toka kwa jina Yesu, toka haraka, na uwezo, toka haraka, achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia maisha yao, chia, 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 chia kwa chini tu, kwa chia, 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 toka pepo, toka kwa jina la Yesu, toka haraka, chia maisha yake, chia maisha yake kwa jina la Yesu, achia mama huyu, achia mama huyu, achia mama huyu, toka ndani haraka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe